Okay, yes, hii ni birthday party ya Rayvanny. Of course amefanyiwa surprise. Rick Media tupo huku Kigamboni, unaita White House. Bonge moja la sehemu kwenye mjengo mmoja wa maana sana. Lakini pia kwa tetesi ambayo niko nimepewa, nimeambiwa kwamba hili eneo kwa dada yetu Fausta sio eneo geni. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Usiku mnene umeamua kuja kumsapoti rafiki yako Fahyma katika kuhakikisha kwamba mpenzi wake siku ya leo anakuwa na furaha. Umemwacha mtoto, umekuja huku. Hii inamaanisha kuna ukaribu wa hali ya juu kati yako wewe na Fahyma.
Sana, mkubwa mno.
Okay. Okay, tukikuangalia Nandy jinsi ulivyo unafanya muziki, tunategemea bangi kwa karibu sana na Maua Sama, kina Ruby, kina nani huko, lakini umekuwa na ukaribu mkubwa sana na Fahyma kuliko hata Rayvanny ambaye ni msanii mwenzako. Hivi bondi yenu inatengenezwa na nini hapo?
Urafiki unajua hautabiriki. Watu mkiwa tu mnaongea, mna share vitu, mnajikuta tu mna click, mnakuwa marafiki, mnaelewana. I think tumeelewana tu kwa sababu hatujaanza kuongea juzi wala jana.
Kitu gani ambacho kinawakutanisha? Lazima kuna kitu, biashara au umbea au kitu fulani. Kitu gani ambacho mna chemistry gani?
Not exactly. Chemistry yangu mimi na Fahyma haiko kabisa kwenye mambo ya umbea. Unajua Fahyma pia ni mdogo wangu sana. Mimi kwake yeye ni dada. Ushauri hapa na pale, maendeleo and biashara and fashion. Yeah.
Hivi Nandy, nipe siri, sema kutoka moyoni kabisa. By the time Fahyma yupo kwenye ups and down. Hivi sio ups, wewe ulikuwa kwenye down. Maana ups ilikuwa kwenye down pale. Ulikuwa una play mguu gani? Kwa sababu ulikuwa katika wakati mgumu, naweza nikasema huku Rayvanny ni mshikaji, huku yeye ndo mdogo wako sasa. Wewe ulisimama wapi?
Sikujipa nafasi kabisa ya kuingilia hilo jambo. Nilikuwepo pale kwa ajili ya kuendelea kupeana furaha kama dada na mdogo au kama marafiki, lakini sikujipa nafasi ya kuingilia hilo swala kabisa.
Okay.
Mpaka lilipoisha na vitu kama hivyo, sikuwahi kujipa hiyo nafasi ya kuingilia kwa sababu mahusiano ni ya watu wawili. Unajua wanachoongea au mume wake alichokuwa anamwambia, huwezi jua wanaongea nini. And finally you see.
Sema sasa hivi unajua ukishakuwa mke wa mtu, hata terminology fulani zinabadilika, mume wake. Yaani usemi tena mpenzi wake, ushazoea kumuita mtu wako mume wako, lakini hujafika kuita mtu na mume wake. Tafadhali, irekebishwe hilo.
Ni mume wake, wana mtoto. Yeah. Yaani bado ni kuhalalisha tu, lakini wana mtoto, ni mtu na mume wake.
Kwa hiyo wewe hukuwahi hata siku moja kukaa na Fahyma labda kwenye kulialia, wewe si ndo dada bana. Dada mimi hivi, dada hivi mimi na nini?
Of course, yeah, hivyo kuniambia kama rafiki yake, kama dadake, na alikuwa ananiambia. Lakini kiukweli nilikuwa sina ushauri kiukweli. Ni ngumu.
Hata huja kumpigia simu Rayvanny, lakini Ray.
Hilo sijawahi kuthubutu kwa sababu sijawahi kiukweli. Sijawahi, yani naanzaje?
Okay.
Nilichokuwa tu ninakifanya katika maombezi yangu, nilikuwa namweka naye kwenye maombi ili aweze kuipata furaha anayoitamani kwenye maisha yake, na Mungu amemuona.
Okay. Sawa, tuzungumzie kwanza kuhusu familia. Jana mtoto wetu ametimiza, anko wangu bana, ametimiza mwaka mmoja. Hey, yani kitu ambacho nilikuwa kuna siku nilikutana na Martha densa wako, nikamuuliza hivi Martha, tuseme tu kweli Nandy hana ndugu? Okay, hana marafiki. Ina maana Nandy ukifika kwake unatoa simu, unaweka mfukoni, kwa sababu kuna sehemu unaweka simu, uruhusiwi kushika simu ukiwa nyumbani kwa Nandy. Umeweza vipi ku maintain picha ya mtoto wako isivuje mtandaoni kwa takriban mwaka mmoja?
Sijui ni watu ambao niko nao naheshimiana nao sana. Kwa sababu mimi nyumbani kwetu wageni ni wanakuja almost muda, kwa sababu mamangu alikuwa pale kwa ajili ya kunisaidia uzazi. Kwa hiyo wageni walikuwa ni wengi sana. Lakini ni watu tu wameamua tu kuheshimu kile ambacho nakitamani kiwe. Na nilikuwa nasafiri naye hadi my hostess wanambeba kwenye ndege. Yaani sijui imekuwaje. Ni Mungu tu kiukweli.
Wewe mimi hata mimi sije kumuona.
Mungu.
Sawa, katika ulimwengu wa kidunia tunasema kuna mambo mengi sana yanatokea, maneno hivi hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Umesha muexpose ndani ya siku moja, umepata experience gani na ulijiandaaje na stress za kwenye mitandao? Kwa sababu tayari watu washaanza kurusha maneno yao.
Of course, of course. Ni hilo nilikuwa nalijua kwa sababu experience nimepata even before sijamuexpose. Naona kwa watu wengine. Yaani unajua ukishakuwa mama, ukiona hata jambo la mtoto wa mzazi mwingine linakuingia kama la kwako. So nilikuwa ninajua kabisa haiwezi kunyooka kwa sababu si ni binadamu, sio malaika. Kuna ambao wanakupenda na kuna ambao wanakuchukia. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu ambaye hata kama anaona kitu ni Kiko perfect kiasi gani, lazima tu atataka. Kwa nini yani wewe uone kiko perfect? Hakiko perfect. Kaamua kusema. Kwa hiyo sisi we are full ready.
Okay, sawa. Jina lilichagua nani vile?
Jina wote tuliweka majina mengi and then likapatikana ile kwa sababu lina maana.
Maana yake nini?
Glory to God.
Asante. Lakini Nandy, mimi na kitu kimoja bana. Mabosi wa lebo, kuna namna mnafanya kama mnapandishia ngoma wasanii wenu, tumeona. Mimi naongea tu.
Let me make this clear.
Mbona mimi sijamaliza unataka kuni crush. Sio kwako.
Okay.
Tumeona Lava Lava amefanya poa sana ngoma yake. Akaja kupandishiwa ngoma kadhaa, afu naweza nikasema hiyo ngoma ndio kama ni tobo fulani hivi la Lava Lava tunaliona kabisa ngoma imeenda. Tunategemea lebo iweke nguvu msanii aende. Kwa Ibraah imetokea the same na wasanii wa Harmonize na watu wake. Yaani kuna muda yani umpi interview msanii wako anatakiwa bado kusikilizwa, si ndio? Haya, wewe pia unaanza kuachia ngoma tarehe 10, alafu Yami anakuja kuachia ngoma tarehe 11. Alafu wewe uko attention kusukuma ngoma yako.
Nalijibu hilo, unaenda mbali, nalijibu hilo. Unasema kwa sababu umeiona hii ya sasa hivi. Ile ngoma unaiona ya kiuno haikuwa kabisa kwenye plan ya kutoka.
Alafu ndo ngoma kali.
Haikuwa kabisa, lakini niliitease mimi nilivyosikiaga demo amenitumia. Sisi tulikuwa tuna mpango wa Yami kuimba like amapiano by Buda. Tulikuwa tunaambia Yami una fit huku kwenye matiririri, ndio maana umeona Tiririka tuliipa nafasi ikawa kubwa. Nilivyoisikia niliipenda, lakini kwa sasa it's not your time kutoa nyimbo kama hii, lakini mbona kama ndo trend ya sasa hivi ni kali. Nikaitease kwenye Insta, nakumbuka niliweka tukipande, tena nilikuwa nimesafiri. Alafu nikaweka kwenye Snapchat, watu hiyo nyimbo gani, hiyo nyimbo gani, hiyo nyimbo gani? Nikatuma zile request kwenye group la management, wakasema mbona kama watu wameinanilio, tujaribu kuifanya tu ni nyimbo yake ya ku have fun, hata akipata show awe na nyimbo ya vibe japokuwa haipo kwenye ratiba. Nyimbo yake ambayo iko kwenye ratiba iko submitted na inatoka very soon katika in ndio maana unaona haina video nini hizo zinaitwa lyrics video, haina hata video yenyewe kamili.
Lakini ngoma kali ndio ishaenda.
Lakini ndo nashangaa nyimbo imekuwa kubwa. So ndo tunarudi sasa, kumbe ilikuwa sasa utani, watu wamekubali ngoma. So na ninachompendea sana Yami, hichi ni kipimo kikubwa sana cha kupambana. Bosi ametoa nyimbo inakimbiza, na yeye ametoa nyimbo hajanipandishia, na yeye nyimbo yake kanipandishia yeye sasa.
Kwa yeye kakupandishia. Yes, ndio kakupandishia.
Umeelewa? Ehe. Na mimi nimekubali na ngoma yake kali. So mimi nafurahi ninapomuona pale kwenye trend, namuona pale zikitoka list yupo, nafurahi. Lakini yani nyimbo yake ambayo ipo ambayo ndio inakaribia kutoka, nitanikuta mimi tayari nimesha promote follow na naendelea na nyimbo yake. Lakini enjoy pia.
Kama naonaga vile vuta nikuvute kwenye release. Nenga na meneja wake. Na yuko kabisa under the African Princess, na African Princess ni wasanii wa kike peke yao. Haya, muda huo Nenga anaachia ngoma, Nenga anaachia ngoma, wewe unaachia ngoma, Yami anaachia ngoma. Hivi waga hiyo competition inakuwaga vipi yani? Kwenye kupanga release, najua nakusikiliza, mimi nataka niachie ngoma, mimi nakupandishia wewe hapa.
Mimi na Nenga uweza, mimi na Mungu tunasikilizana sana.
Kuache.
Kwa mfano kama sasa hivi mvuta na kuvuta za video. Na video na yeye ana video. Kwa nawaza ni mwai au nitulie? Najiuliza bado. Ni video yake kali sana na ya kwangu ni kali sana. Lakini wote tunatamani kupeana time. Kwa mfano kama alivyotoaga Maokoto. So kama nilikuwa sina nyimbo ya follow. Lakini aliniambia nyimbo yako kali, lakini naomba nitangulie, nitoe, tupeane gap ya promotion. Kama unaona tulifanya ma challenge manini, tulivyoona nyimbo imefika sehemu fulani imekuwa kubwa, nao mke wangu anaweza akatoa nyimbo. Na umeona amecheza amekatika. Yaani tunapeana sana gap ya muziki.
Wana hip hop wamefanya vibaya mle.
Yeah. Hapana. It's new.
Wewe unambadilisha ndugu yetu.
It's funny.
Watu wanaambia Nenga usifanyie hivyo.
It's funny. Amna, it's funny.
Kinondoni It's funny sawa, lakini kwa Nenga, unajua Nenga, unajua sikufiche, binafsi moja kati ya wasanii ambao wana wasifa fulani hivi.
Mbona mimi nimevaa, mbona
Yaani baadaye tunamuona kama mkuu wa wilaya fulani hivi, mkuu katibu tarafa fulani hivi.
mimi kanivalisha manguo ya kiume yale.
Sasa image yake yeye sio hivyo, angefanya vile Whozu tushazoea, Whozu mtu abia usho tu.
Lakini umeona imekuwa kitu cha tofauti.
Kweli.
Yeah.
Tutegemee mengi jamani.
Tegemea mengi sana.
Nashukuru sana kwa time yako.
Asante.